Ya mwezi wa sita 2021 majira ya saa 12 na nusu jioni, uongozi wa lebo ya King's Music unaomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania waliachia video ya ngoma yao mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo, moja ya chupa ambalo humo ndani limewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda lebo ya King's Music. Hapa namzungumzia msanii Mr. K Tuga AK Mchizi UK kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, lakini pia namzungumzia msanii Tommyflavour AK Young King ama Scorpion, then namzungumzia msanii Abdukiba aka Kebe Kebe pamoja na mtu mzima Official Alikiba ambaye ni mmiliki wa lebo hiyo ya King's Music. Lakini pia kwa upande wa audio ya ngoma hii ya Ndombolo iliachiwa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa sita 2021 majira saa 2 asubuhi, ambapo ngoma hiyo ilipandishwa kwa mara ya kwanza pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba yenye subscribers zaidi ya 825,000 mpaka this time pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikapandishwa kwenye zile digital platform zote za kuuzia mziki duniani. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore Teaser. Na kama nilivyokuambia before, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa sita 2021 majira saa 12 na nusu jioni, naamini ilikuwa ni siku ya jana, ambapo uongozi wa lebo hiyo ya King's Music walililizi au waliachia video ya ngoma yao mpya, moja ya chupa ambalo nimekusanua before ya kwamba limekutanisha vijana wote ambao wanaunda lebo ya King's Music, ambapo audio ya ngoma hiyo ilitengenezwa na producer Swabri akishirikiana na producer Yogo on the Beat ambaye alifanya mixing pamoja na mastering. Lakini pia chupa hilo mpaka this time ninapokusanua linapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba, lakini pia tayari ina watazamaji zaidi ya 300,000 ndani ya siku moja. Namaanisha kwamba right now ngoma hiyo inakaribia kufikisha masaa 24 ikiwa ina watazamaji zaidi ya 300,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma hiyo mpaka this time ninapokusanua ipo namba 5 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania katika kategori ya trending for music. Lakini pia good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport since way back kutokea Afrika Mashariki, Afrika yote kwa ujumla na duniani kote, ni kwamba ngoma ya Ndombolo, nikimaanisha video ya Ndombolo, this time ina trending kule nchini OMAN, ambapo huko inasimama namba 10 kwenye trending tab ya kule nchini OMAN. So this time kule nchini OMAN ngoma hii ya Ndombolo ya King's Music inafanya vizuri sana pale katika mtandao wa YouTube kwenye trending tab ya nchini huko OMAN, au sio? Lakini pia ukienda kule nchini QATER, namaanisha kwamba ngoma hiyo ina trending namba 8, nikimaanisha ipo namba 8 on trending kwa kule nchini QATER. Bana, hizi ni taarifa ambazo zimetolewa rasmi kupitia official page ya lebo ya King's Music inayomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba. So ukienda pale kwenye ukurasa maalum wa page ya Instagram Ya Kings Music utakutana na taarifa hizi kuhusiana na ngoma yao ya Ndombolo zoe ambavyo ina trending kwenye nchi za Kiarabu kuanzia kule Oman ikisimama namba 10, lakini pia pale QATER ikiwa namba 8 on trending. Na nitazidi kukusanua update zote ambazo zinahusiana na lebo ya Kings Music, lakini pia nitazidi kukufahamisha zawe ambavyo ngoma hiyo mpaka this time inazidi kufanya maajabu sehemu mbalimbali. So nitakaponyaka update zingine ambazo zinahusiana na chupa hili kutrend kwenye nchi zingine nitakusogezea kutokea hapa Bongo Media 1. Cha kufanya, hakikisha kwamba unagusa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unabonyeza alama kengele hapo pembeni na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini pia tukienda katika uchambuzi wa video ngoma hii, video ngoma hii ilifanyika chini ya mikono ya director Elvis kutokea pale Lockshot. Bana ndo director ambaye amehusika ndani katika swala nzima la kutengeneza video ya ngoma hii ya Ndombolo ambayo right now tunaona inafanya poa sana kwenye trending tab ya nchini Tanzania, hasa katika category ya trending for music, ambapo pale imesimama nafasi ya 5 na huenda itapanda mpaka nafasi za juu, ukizingatia mchuano ni mzito kwelikweli kwenye trending tab ya nchini Tanzania katika category ya trending for music. Unafahamu ya kwamba mwanadada Zuchu Malikia kutokea ndani ya lebo ya Wasafi Classic Baby, of course amerelease ngoma yake mpya na yenyewe ina trend pale, lakini pia tuna msanii Harmonize na pia bado ana trend, lakini pia tuna Lacha na ngoma yake ya Lisa na pia this time ina trending, lakini pia tuna ngoma Ndombolo ambapo yenyewe ina video kama tatu ambazo right now zina trend pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Kiukweli kwa upande wa video, video ni kali ile kinoma noma, lakini pia kama wewe bado hujaitazama video ngoma hiyo, wai mapema ukaitazame, then ukashuhudia kile ambacho lebo ya Kings Music imekifanya mle ndani, ukaushuhudia za ambavyo Ali amefanya unyama mwingi, K2ga, Tommyflavour pamoja na mtu mzima Abdukiba. E bana, una mtazamo gani kuhusiana na chupa hili la Ndombolo ambalo right now tumeona lina trending kule nchini Oman pamoja na QATER, na huenda ikatrend na nchi zingine hapa barani Afrika? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. E bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. E bana, bye bye, see you next time.